Habari zenu watazamaji wa LOLEZA TV, mambo vipi? Muko sawasawa? Kama kawaida, leo ninakuja mbele yenu mtaalamu wa mahusiano, uchumba na ndoa. Naitwa Clemence Mwandambo na mada ninayotaka kuwaletea leo ni nzuri sana tena tamu mno, lakini nakwambia jambo moja kwanza, subscribe channel yetu LOLEZA TV, usiache kubonyeza kengele upate vipindi vyetu kila siku. Mada ya leo nataka kuzungumza na watu waathirika wa punyeto. Sawa? Ninaona napigiwa sana simu kwamba mimi nimeathirika na punyeto, nimefanya punyeto kwa miaka 8 kwa mfano. Mwingine ananiambia nimefanya punyeto kwa miaka 5, 2, mingapi. Tatizo kubwa sana sasa hivi, niwaambie jambo moja kwa vijana, na hasa kwa sababu ya kuanza ngono mapema, lakini pia kwa sababu ya hisia, nature ya mwili. Watu wanajikuta wanatumbukiza, either wanajitumbukiza katika either ngono za mapema au wanaingia katika masuala ya masturbation au punyeto. Sasa jambo nataka kuambia kwa waathirika waliofanya kwa muda mrefu, ninauliza maswali. Sasa nifanyeje? Kuna video moja nilieleza sana madhara ya punyeto. Nilieleza sana madhara ya punyeto. Nafikiri bado watu hawajaelewa vizuri, lakini nilieleza kwamba mtu anayefanya punyeto yukoje na madhara yake ni nini. Kwa mtu sielewa, punyeto ni ngono za hewani. Yuko peke yake chumbani mpaka anamaliza, na wengi wao unakuta amebandika mabango ya picha za ngono ukutani, au wakati mwingine anaangalia video za ngono kwenye simu, alafu mwili wake ukishapasha, alafu anaanza shughuli akiwa peke yake chumbani. Na wanaume wa namna hii mara nyingi, ninairudia imada, mara nyingi unakuta akikutana na mwanamke mwenyewe sasa kiumbe sikazoea ambako nani ngono za hewani, anaanza kushake, anatetemeka mwili, unakuta ume umesimama. Anapotazama mwili wa mwanamke tule ume unalala, haufanyi kitu tena, ushakufa. Mpaka mwanamke anavaa nguo anaondoka. Vipi? Sielewi tu. We vipi, njoo basi. Ah, sijui tu huko nilivyo. Wakati mwingine anaweza akajikakamua akaenda kalala hata juu ya mtoto wa kike au mwanamke, alafu akajikuta hakuna kinachoendelea, na mwanamke akaona jamaa anazidi uzito akamsukumia pembeni. Bwana, mimi sikuja hapa kubeba mtu, nilikuja kazini. Kwa mwanamke anaondoka. Sasa inawatokea sana vijana wa kiume. Na wakati mwingine mwanamke akiondoka kama mita 20, 30, 40, ukuume huo umeshanyenyuka tena. Anaweza akatamata kumpigia simu, njoo tena. Njoo, njoo nimalizie bwana, sasa hivi tayari nimesimama. Unaona? Yako yani kwa hiyo inatokea hivyo, yani kwamba kijana sasa anatamani amuite tena make demu kuondoka, jamaa ndio ushaumbuka. Kwamba sio ataenda kumtangaza kwa watu huko. Sakatoka ndio imesimama tena. Rrr. Da. Chungulia dirisha ni yule. Tabakisema jani njoo. Tayari. Ndio kesha ondoka sasa. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba mtoto wa kiume ni anaathirika sana kutokana na masturbation, na wengine anaathiriki sana. Kuna mwingine anafanikiwa, anasimamisha vizuri, ngoma inapenya, lakini anasisimka haraka, sekunde nda amemaliza. Mwanamke ndo kwanza anaanza. Hayo ni madhara ya punyeto. Sasa unafanyeje? Unafanyeje? Nishafundisha, wengi wananipigia simu, mwalimu tunafanyeje mwalimu? Sasa kosa kubwa sana ambazo wetu wengi wanalifanya baada ya kukutana na matatizo hayo, Anaenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta dawa ili mwili wake uweze kufunction. Unakuta kijana miaka 20, 21, 22, 23 anatumia madawa ya kuongeza nguvu za kiume. Na sasa hivi ndio madawa yenye soko vibaya mno, yenye soko kubwa sana. Sasa nikwambie jambo moja, ukigusa madawa ndio umeharibikiwa, ndio hutakuja kwa mwanaume tena, kwa sababu wanaume wa mwanaume umeumbwa ndani ya mwanaume. Siko watanielewa vizuri? Kwa sababu wanaume wa mwanaume umeumbwa ndani ya mwanaume. Wanaume haununuliwi. Kwa mtu akasema kanue nguvu za kiume, no. Hasa mtu ambaye mwili unainuka akiona mwanamke ule mwili unalala, ni mwili wenye hofu, fear. Yaani kinacholaza sio kama mwili wako ni dhaifu, ni hofu, kwa sababu hujazoea kuwa na mwanamke. Ni sasa na mwanaume ambaye alikuwa anamtafuta mwanamke kwa muda mrefu na mwanamke alikuwa hataki, amebembeleza hataki, alafu anakuja kuruhusiwa ghafla, anakuja kushangaa tu anatoa nguo, njoo. Yaani ni kwamba alikuwa hategemei. Wakati mwingine watoto wa kiume pia huwa ume unalala kwa sababu haamini kwamba ndio napewa au ni maigizo, yaani anahisi kama ndoto hivi mwili. Kwa hiyo ngono ziko kwenye ubongo, kwenye ubongo. Kwa hiyo kuta mwili unasimama, mtu akija unalala, hofu, fear. Na yule anayemaliza haraka ni hivyo hivyo. Tatizo liko kwenye nini? Kwenye ubongo. Sasa unarudishaje hali yako ya kawaida? Kwanza unatakiwa uwe na hali ya kujiamini. Yaani wanaume namna hiyo wana nature ya kuogopa wanawake, wanauogopa mwili wa kike. Yaani akiona mwanamke anatetemeka. Na kuna wengine yani kabla hata hajagusa pale panapostahili kugusa, hofu. Na wakati mwingine sasa kila unapokutana na mwanamke unajiuliza, sijui itakuwa kama siku ile. Vile unavyojiuliza ndio ume unalala. Sijui nitafanya, sijui nitaweza leo. Okay? Kwa hiyo hiyo hali ukiweza kuiondoa, tunasema psychological problems, matatizo ya kisaikolojia. Ukifanikiwa hiyo, na ndio maana tunasisitiza mwanaume uwe mtu wa mazoezi. Mwanaume usiinue sana mwanamke kama ni kiumbe kimedondoka kutoka mbinguni. Umfanye mwanamke kwa kiumbe cha kawaida, yani cha kawaida, ni binadamu ambaye ukimfinya analia. Yani usithamini ukamtazama mwanamke basi akili yako akupeleka kwenye uchi, no. Ni kiumbe huyo unayekutana naye kimwili, ni kiumbe ambaye naye unavyokutana naye naye anashangaa. Na mwanaume hukumbwa kuwa mwoga. Unanielewa? Angalia udhaifu wako ulivyo, malizana udhaifu wako. Lakini kwa wale wanaomaliza haraka, wanaomaliza haraka ndio ambao nilishafundisha kwamba jitahidi kufanya mazoezi ya kumaliza, ya kuchukua, kuprolong muda. Lakini unafanyeje? Nisema anza mazoezi ya haja ndogo. Unapotoa haja ndogo, utoi mfululizo, unakata bila kushika uume wako. Yaani wenyewe unatumia nguvu zako tu kukata. Ile inakusaidia. Okay? Unaenda unakata. Ile inakusaidia ukienda katika mwili wa mwanamke una uwezo wa kucontrol flow ya sperm zako. Yaani una control, unapima hata kiasi cha kutoa na kingine kinabaki. Una uwezo wa kucontrol kwamba hapa mwisho nataka hiyo, kwa sababu vile vitu vinaobaki mwilini ndio vinatia nguvu mwili wako. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Ingekuwa TV ya kawaida ungeniuliza swali afu nikakujibu, lakini still unaweza ukaandika swali kwenye comment hapo, alafu nitakujibu. Inawezekana maswali yako akanizalishia topic zingine au mada zingine. Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe. Hii mada ni kama imerudiwa, lakini nimeiweza kuextend vitu fulani ambavyo sikuviongea mwanzoni. Barikiwa sana. Usiache kusubscribe channel yetu LOLEZA TV. Mimi mwalimu wako Clemence Mwandambo. Kwa heri.